Karibu na ujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Thef in Tomorrow. Kwa mara nyingine tena tumepata nafasi ya kukutana kwenye kipindi chako pendwa cha Nyumbani Kwanza. Kama unavyoona leo niko kivingine zaidi, unanizoea kuniona kwenye sehemu za tukio, ila leo nipo studio kama unavyoshuhudia. Haya yote ni kuweza kukusogezea kipindi hichi katika hali ambayo ni utofauti. Ukikumbuka kwamba tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka wa 2022 tulipata nafasi ya kutimba kijiji cha Makobola ili kuweza kuangalia kijiji hicho kinaendeleaje na wakuu viongozi wa hapo wako vipi. Tulipata muda wa kuzungumza na kiongozi wa kijiji hicho cha Makobola na tulizungumza mambo mengi mazuri, ambayo point kubwa ambayo tuweza kuzungumzia siku hiyo ilikuwa ni kugawia viwanja watu ambao wanaishi nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni wana kijiji cha pale Makobola, yani wanaitwa wa diaspora, ili kuweza kuwekeza hapo kijijini Makobola. Na pia leo sasa nia na madhumuni ya mimi kuwa live studio hapa ni kuweza kuzungumza na mtazamaji wetu ambaye anaishi Canada ili aweze kuchangia kwa namna moja ama nyingine kuhusu kauli ya chef de localité wa Makobola kutokana na neno lake la kugawia wana diaspora viwanja ili waweze kuwekeza kijijini Makobola. Mimi ni Joseph Nuru Joza, baadaye nitakukutanisha na mtazamaji wetu ambaye yupo Canada.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Moja kwa moja tunarudi studio kama hivi, yale ilikuwa ni matangazo. Sasa acha tupate nafasi ya kumkaribisha mgeni wetu moja kwa moja akiwa nchini Canada ili tuweze kuzungumza naye. Kama jinsi mnavyoona, bado mitambo inajiseti vizuri ili aweze kupatikana. Asante sana, naona kidogo ameonekana. Tungeenda moja kwa moja kama hivi. Basi mtazamaji wangu ambaye unaniona saizi, hii ni exclusive interview ambayo naifanya na ndugu yangu ambaye yupo Canada. Atapata nafasi ya kujitambulisha. Karibu.
Mimi kwa majina ninaitwa Makemsi Swedi. Makemsi Swedi. Ninapatikana katika nchi ya Canada, kwenye province ya Nova Scotia. Nova Scotia watu wengine ama kizungu kingine Kifaransa wao wanaita Nouvelle-Écosse. Nouvelle-Écosse ndiko ninakopatikana, hasa kwenye siri ya Halifax. Tuko huku tunamtumikia Mungu huku pia na kufanya mambo mengine ya kijamii ambayo yanatulazimu kuyafanya. Lakini pamoja na kwamba tuko huku, mimi naomba tu ni kuambie kwamba mawazo yetu yote, akili zetu zote, maono yetu yote, mipango yetu yote bado yako Afrika. Afrika. Kama unavyojua, Afrika ndiyo bara pekee sana iliyopata upendeleo kuliko mabara mengine yoyote ile. Afrika bwana ni bara sukari. Afrika ni bara asali. Afrika ni bara ambayo ina upendeleo mkubwa kuliko mabara mengine. Nadhani kila mtu aliyetoka Afrika akiwa mtu mzima hawezi kupingana na haya maneno yangu ninayosema kuhusu Afrika. Labda niseme hayo kwa kujitambulisha. Samahani kwa kuwa nimeenda mbali kidogo.
Asante sana, asante sana. Nafikiri mmemsikia utambulisho wake. Yeye anaishi Canada, anaitwa ndugu Swedi. Pia moja kwa moja ndugu Swedi, ningependa tusipoteze muda, twende kwenye mazungumzo ambayo nilikuwa napenda niyazungumze na wewe. Nafikiri tarehe 22 ulikuwa ni mtu ambaye kati ya watu ambao walitazama video hiyo ambayo iliruka ya kijiji cha Makobola. Tulizungumza na mkuu kiongozi wa kijiji cha Makobola, alizungumzia kuhusu swala la kugawia viwanja wana diaspora, yani watu ambao ni wazaliwa wa Makobola ambao wako nje kuja kuwekeza Makobola pale. Wewe kama wewe umepokeaje hiyo kauli ya chef de localité wa Makobola kuhusu kugawiwa viwanja kwa diaspora?
Kauli ya shefu wa lokalite ya Iamba ama shefu wa kijiji cha Iamba Ambacho wengine wanaita Makobola, na wao sasa wanatapa kijiji chao kama mlango wa Fizi, na ni kweli ni mlango wa Fizi. Ile kauli ambayo kiongozi ameitoa, tena hajaitolea sehemu yenye maficho, ameitoa kauli yake hadharani kwenye chombo cha habari ambacho ni AC Company Limited. Ni TV ambayo inaangaliwa na watu wengi hususan diaspora. Kwa hiyo kuongea neno lile kwenye media, kwenye chombo cha habari, aliamini kwamba lile neno litasikiwa na watu wengi na litaenda mbali zaidi, na watu wengi wanaweza kufaidi kile ambacho amekiongea, cha kwamba kwenye kijiji chake kuna eneo alilolitenga maalum kwa ajili ya diaspora kwenda kujenga. Kwa kauli ile itakuashiria moja kwa moja kwamba yule ni kiongozi ambaye ndani yake mna mawazo ya maendeleo. Ni kiongozi ambaye ndani mwake, ndani ya akili yake anajua vyema kwamba bila watu kutoka maeneo tofauti tofauti, kijiji au sehemu fulani haiwezi kuendelea. Ndio maana ameliongea hadharani. Ina maana kwamba ni mtu ambaye anakaribisha na yuko tayari kupokea watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Pia kwa kauli ile kuongea hadharani kwenye media kunaonyesha moja kwa moja kwamba yule kiongozi sio mbinafsi, ni mtu ambaye anahitaji kuongoza watu mbalimbali na ni kiongozi wa watu mbalimbali. Kwa sababu kama angekuwa mbinafsi, mimi ninaamini kwamba hata pale Makobola, pale Iamba wako watu ambao wako diaspora waliotokea pale. Kwa hiyo kama angekuwa mbinafsi, ile taarifa yawezekana angewasiliana na watu wake ambao anajua tu wako nje, watoto wa eneo lile, watu ambao wametokea Iamba, Makobola, na ile taarifa wakapana wao kwa wao, wao kwa wao. Baadaye wakashuka kule kwa pesa zao, wakagawana, wakagawana, vikaishia pale. Lakini hakutaka kufanya hivyo, kutangaza hadharani, manake anataka kutuambia kwamba anakaribisha mtu yeyote kutoka sehemu yoyote na mahali popote kwa ajili ya kwenda kuendeleza kile kijiji. Kwa hiyo yule ni kiongozi ambaye binafsi ninaweza kusema kwamba amekuwa kama role model, amekuwa kiongozi ambaye viongozi wengine wa vijiji vingine wanaweza kujifunza kutoka kwake. Unajua hata kwenye maendeleo huwa tunasema kwamba mtu hawezi kujiendeleza mwenyewe, lakini mtu anaendelea kupitia mwingine aliyepiga hatua. Sasa kama kiongozi fulani ameonekana ana maamuzi, anathubutu kufanya vitu ambavyo viongozi wengine hawavifanyi, huyu ni mtu bwana ambaye tunatakiwa tujifunze kwake. Mimi nimempa big up, nimempa salute, kauli yake iko nzuri sana na ni ya kujifunzwa, viongozi wengine wajifunze kwake. Asante.
Asante sana, asante sana, umesikika vizuri sana na watazamaji wetu wanakuelewa. Sasa tuende kwenye swali lingine ambalo ningependa tuende maswali kwa maswali ili watazamaji wapate kujua kama kweli wewe ulikuwa ni mtazamaji ambaye umeshuhudia ile video. Pia wana diaspora mnapata changamoto gani katika viwanja mnavyovipewa nyinyi kama nyinyi, changamoto ambazo mnazipata nyinyi wana diaspora?
Ya katika kupewa hivi viwanja, ni ukweli usiopingika kwamba ziko changamoto. Sema tu kuona changamoto kunatokana na upeo wa mtu wa kuelewa. Mtu fulani anaweza kuona hii ni changamoto kwa uelewa wake yeye, lakini mwingine hiyo unayoona wewe changamoto, yeye asione kwamba ni changamoto. Sawa sawa na unayoiona wewe changamoto kwako, lakini kwa mwingine isiwe changamoto. Kwa hiyo kugundua changamoto ni jambo ambalo hatuwezi kugundua wote kwa pamoja. Ila mimi niseme kwa mtazamo wangu, sio in general perception, ya kwa mtazamo wangu mimi na kuona kwangu, ninaona ziko changamoto nyingi tu katika hii namna ya viwanja kugawiwa diaspora, maeneo kutengwa kwa ajili ya diaspora. Kuna changamoto. Baadhi yazo ni hizi hapa. Kwanza, changamoto ya kwanza ambayo sio kubwa sana ama haina nguvu sana, lakini changamoto kwanza ni taarifa. Kuna wenye viti wa vijiji fulani ambao wameshajaribu kupana maeneo kwa ajili ya diaspora, ndiyo, Lakini changamoto inaanzia hapo kwamba hii taarifa mwenyekiti akitenga eneo kwa ajili ya diaspora viwanja, hii taarifa inafikiaje hawa diaspora kujua kwamba sehemu fulani kuna eneo kwa ajili ya diaspora? Diaspora wanajuaje kwamba sehemu fulani kuna eneo? Hii ni changamoto namba moja. Kwa hiyo unakuta taarifa zinakwenda chini chini, kimya kimya, kama undugu fulani, watu wanaofahamiana. Utakapokuja wewe usiyekuwa ndugu ama mtoto wa kijiji kile kupata taarifa, unapoenda kufuatilia unakuta kwamba viwanja vimeshaisha. Sasa jiulize, taarifa wao walipataje wale waliopata viwanja pale? Panakuwepo na sintofahamu. Hii ni changamoto namba moja. Lakini pia changamoto namba mbili, hii imekaa kidogo kitaalamu, ni kuhusiana na makato, kukata. Kuna maeneo ambayo yanatolewa na viongozi wengi wanatoa maeneo, lakini unakuta kwamba lile eneo ambalo yeye ametoa panakuwa bado hapajawekwa pale mipaka iliyo sahihi kisheria, kwa maana ya kwamba wanakuwa hawajaenda wataalamu wa ardhi kwa ajili ya kwenda kufanya mipango miji. Ninaposema mipango miji, nina maana ya kukata, kujua barabara kubwa ipite hapa, barabara ya magari makubwa, malori yenye tani kadhaa, uzito kadhaa itapita hapa, barabara za magari madogo ipite hapa. Unakuta hiyo haipo, kwa sababu hata kama unajenga usitegemee tu kwamba zitabaki barabara ndogo za magari kupita, lazima uweke pia barabara za magari makubwa, kwa sababu baada ya miaka 10 unaweza ukabomoa nyumba ili ujenge nyingine ama ghorofa. Sasa lazima papite malori ya michanga, malori ya mawe na malori ya simenti kwa ajili ya kusafirisha vitu vizito. Sasa msipoacha maeneo kama hayo kwamba barabara kubwa ya yenye magari mazito itakuwa hii, mkategemea kwamba zile barabara ndogo ambazo magari yatapitia ya watu kwenda kanisani, kwenda magari madogo ya watu kutembelea, kwamba hayo hayo maeneo ya magari madogo ndio ipite tena malori makubwa ya vitu vizito. Kesho kesho kutwa utaona nyumba zimeanza kupata crack, kwa sababu lile lori linakuwa limetikisa ardhi kwa uzito, kwa hiyo linatikisa mpaka msingi wa nyumba, nyumba zinaanza kupata crack, zinapasuka, zinaanguka. Kwa hiyo lazima pawepo, kwa hiyo ni changamoto kubwa, lazima pawepo na miundombinu iliyo sahihi, barabara zikatwe na tuhakikishe kwamba kila nyumba inayojengwa ina access ya kufikiwa na gari la kuendesha. Kwa maana siamini kwamba hawa watu walio diaspora wanaonunua viwanja kule watakaporudi, wale ambao watabarikiwa kurudi, kama basi watatembelea tena mabaskeli. Hapana, wala watatembelea magari. Kwa hiyo lazima viwanja vile vikatwe na kila nyumba ifikiwe na gari. Sasa isipokatwa kwa namna hiyo, miaka ijayo hapo mbele tutalaumiana, kwa sababu kuna mtu ambaye atachelewa kujenga, alafu majirani zake wanapojenga huku pembeni yake atajikuta kila mtu aliyejenga amepiga fence, amepiga fence, amepiga fence, yeye anajikuta amebaki katikati kwamba nyumbani kwake gari lake haliwezi kufika kwa sababu majirani wameziba huku pembeni. Sasa huyo atakuwa anakuja anapaki gari kwa jirani, alafu anatembea kwa mguu kufika kwake. Sasa hiyo ni changamoto ya kitaalamu ambayo lazima watu wa mipango miji wawe wanafika maeneo, wanakata eneo linapangika vizuri, maeneo ya watoto kuchezea yanawekwa hapo, maeneo open places, maeneo ya watu kupumzika yanawekwa hapo, maeneo ya makumbi mbalimbali yanawekwa hapo. Kwa hiyo kutokuwepo na makato ya namna hiyo kwenye viwanja, hiyo ni changamoto ambayo yawezekana tusione leo, lakini tutaiona baada ya muda fulani unaokuja. Hiyo ni changamoto ambayo hatuwezi kuepukana nayo. Kuna changamoto nyingine ambayo labda watu wasione leo, lakini tutakuja kuiona. Ni changamoto pia, changamoto ya barabara za serikali au miundombinu ya serikali. Tunaposema hivi, tuna maana ya kwamba viwanja vinavyopangwa namna ile, lazima tuweke ndani ya akili yetu kwamba hata kama unajenga sehemu hakuna umeme, bado unawasha generator au unaweka sola, panga na ufikirie ndani ya akili yako kwamba baada ya miaka fulani labda umeme utakuja utaingia. Sasa lazima ziwekwe njia ambazo zitaruhusu umeme kupita zile nyaya za umeme, nyaya kubwa za umeme, kwa sababu umeme unapopita sehemu hautakiwi Kupita, alafu chini yake kuna majengo pale, kuna nyumba ziko, umeme unapita. Sasa huu umeme utakuja kupita kwenye uwanja wa nani kama tutakuwa tumeshajenga bila kuachia njia? Lazima hivyo viwanja kuepukana hii changamoto, wataalamu walifikirie na hizi sehemu ziachwe wazi. Lakini pia kuna swala la bomba za maji. Tunapojenga sehemu hatuhitaji tena wala hatutaraji kwamba tutakuwa tunachukua ndoo tunaweka kichwani tunafuata maji mbali. Hapana. Tuna mpango tunapojenga pia maji yatufuate mpaka ndani ya nyumba zetu. Ndivyo tunavyoishi huku Ulaya, ndio watu maisha wameshazoea. Sasa je, tunapogawa hivyo viwanja tunaacha maeneo ambayo bomba za maji zitapita? Kwa hiyo na katika kupitisha bomba za maji kuna bomba zile kubwa kubwa ambazo zile ndogo zinanyonya kutoka kwenye bomba kubwa ambazo zinabeba maji ya kutosha mengi. Sasa hizi njia za maji kupita, je, zinaachwa tunapogawana hivyo viwanja? Kwa hiyo tusipofikiria jambo kama hilo kwa wakati ujao itakuja kutukosti sana, kwa sababu kama mtu ameshanunua na kulipia uwanja wake fedha, alafu ukaja wewe mtu wa maji baadaye kuja kusema kwamba lazima bomba la maji lipite hapa kwako. Sasa hizo ndo zile conflict, ndio ile migogoro ambayo inaanzishwa na kukoma kwake kunakuwa shida, kwa sababu baadaye watu watapelekwa mahakamani, wanaanza huko mahakamani kesi, huko mradi wa kupitisha maji bado umesimama. Kwa hiyo zinakuwa changamoto ambazo kama uangalii mbele hauwezi kuziona sasa hivi, lakini hata sisi tunaonunua viwanja lazima tuwe tunafikiria hayo mambo kabla ya yenyewe kutendeka. Hiyo ni changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba watu tunanunua viwanja na tunajenga viwanja, ndiyo maeneo yanatengwa na serikali hizo zinazotupa vijiji, ndiyo, lakini tunakuwa hatuwekewi wazi kwamba kutoka hapa kwenye hivi viwanja kufika kwenye soko kubwa kuna kilomita kadhaa, kutoka hapa kufika kwenye tuseme maeneo ya makanisa, majengo ya ibada kuna kilomita kadhaa. Kwa hiyo changamoto nyingine kubwa iliyopo ni kwamba lazima watu unapotengeneza hapa kwamba patakuwa jiji, patakuwa village au villa, lazima pawepo na maeneo yanayoachwa kwa ajili ya masoko, kwa ajili ya sehemu za kujenga majengo ya ibada, ili watu wasio wanaenda tena mahitaji yale muhimu ya msingi kuyafuata mbali. Maeneo kwa ajili ya hospitali ndogo ndogo, dispensary ziwepo pale, ili kwamba hata mtu akipatwa na dharura, kwetu hakunaga huduma za ambulances, magari ya magonjwa. Kwa hiyo lazima pia tuwasogezee vituo fulani fulani vya afya maeneo. Je, tunaweka hiyo mipango? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo kwa kuona kwangu ninaziona kwa haraka sana, labda kama wengine hawataziona, ila mimi ninaziona. Hizo ni changamoto ambazo ninaweza kuzieleza kwa kifupi. Sana.
Asante sana, asante sana. Hasa na pia ningependa kujua baada ya yote hayo changamoto na mambo mengine, ni unahisi nini sasa ndio inaweza kawa pingamizi ya maendeleo nchini Kongo, hasa kwenye upande wa ujengaji, kwenye upande wa kujenga? Pingamizi inaweza ikawa ni ipi?
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Swali lako ni nzuri sana, ni nzuri na mwenyewe ninalipongeza, ninala appreciate. Lakini tunapoongelea swala la maendeleo, katika vitu ambavyo viko pana sana kuvielezea ni maendeleo. Na kama wewe sio mwana maendeleo, unaweza labda usielewe pale ambapo watu wanaelezea kuhusu changamoto ama faida za maendeleo. Kwa hiyo maendeleo ni jambo ambalo liko pana sana. Napoongelea vipingamizi vya maendeleo, kuna vipingamizi ambavyo vinaweza vikawa vina nguvu kubwa na vingine visiwe na nguvu kubwa kwa mtu huyu, lakini kwa huyu vikawa na nguvu kubwa. Vipingamizi vichache ambavyo ninaweza mimi kuviraise ama kuvitaja vya haraka haraka kuhusiana na nchi zetu za Afrika, hasa nchi ya Kongo ambayo tunaongelea leo. Kipingamizi cha kwanza ni bei ya vitu, bei ya vifaa vya ujenzi. Hicho ni kipingamizi kikubwa. Bei ya vifaa vya ujenzi nchini Kongo ukilinganisha na nchi zingine zote ambazo zinazunguka Kongo, utakwenda kugundua kwamba Kongo ina bei kubwa ya vifaa kuliko nchi 6, 5 zinazoizunguka Kongo yenyewe.
Sasa ukijiuliza kwa nini Kongo iwe na bei kubwa ya vifaa kuliko nchi zingine, hayo majibu sasa yatabaki kwenye serikali ya Kongo kujibu. Mimi sasa siwezi kujibu. Hiyo ni moja. Lakini pia changamoto nyingine iliyoko au pingamizi la maendeleo katika maeneo yetu hayo ya huko pia ni katika suala la usafiri. Tunaposema usafiri ni kwamba utakuta maeneo ambayo yanayoendelezwa na mipango au maono ya majengo ambayo watu wako nayo kwenye akili zao yanawalazimu kutoka maeneo wanayojengea ili kwenda kununua hivyo vifaa sehemu za mbali, na wengine wananunua nchi za mbali. Sasa unaponunua vifaa mbali kwenye nchi jirani kuvifikisha kwenye eneo ambalo unajenga, hapa panatokea na sokomoko ama kitendawili. Kuna watu ambao wanaagiza vifaa, let's say mabati ya koli wanayoitaka, wanaagiza from South Africa. Sasa ukija kuangalia gharama ambayo mtu ameifanya kutoka na vifaa South Africa kufikisha mpaka Bujumbura au kufikisha Uganda, vikatoka vikafika mpakani, yani gharama mtu anayofanya sasa kutoa vifaa kwenye mpaka wa Kongo kuvifikisha mpaka Baraka, gharama atakayoifanya hapo, zile tozo na ushuru atakaolipia zile yale makato makato ya beri mbalimbali na ofisi mbalimbali ni kama mara 7 au mara 5 ya gharama aliyoifanya kutoa vifaa South Africa mpaka vifike Bujumbura. Yaani kuzungusha vifaa ndani ya Kongo, kusafirisha vifaa ndani ya Kongo tu, hela utakayokatwa katwa ni kubwa zaidi ya ile uliolipia kutoka South Africa mpaka kufikisha Bujumbura. Sasa unaweza kuimagine kwa namna hii, je, tutakwenda? Na hata hivyo kifikisha vifaa Uvira, vitatokaje Uvira ili vifike Baraka? Kama ni barabara huko huwa hatuongeleagi tena, tunasema majini. Lakini huo usumbufu hata ukifika sehemu ambayo nataka kujengea, hizo taxes, tuseme hayo makato utakayokatwa, bwana mkubwa, lazima utashika mkono kichwani mpaka unasema hapana, hapana, bora kama ni kujenga niache. Na hiyo ndiyo imekuwa sababu kubwa ya watu wengi kuchoka na nchi na kuamua kuanza kujenga kwenye nchi jirani, kwa sababu nyumba moja ambayo utaijenga Uvira au nyumba moja ambayo utaijenga Baraka, nyumba moja ambayo utaijenga Makobola, ukichukua nyumba hiyo ukubwa wake na idadi ya vyumba, gharama ambayo umeifanya Baraka, hiyo nyumba moja inaweza ikajenga nyumba 3 Tanzania, inajenga nyumba 3 Burundi. Sasa ukija kupiga mahesabu kujenga nyumba moja Baraka, kwa sababu tu ni nyumbani, nionekane nimejenga nyumbani, kwa nini usijenge nyumba 3 Tanzania? Kwa nini usijenge nyumba 3 Burundi? Nafikiri kwa namna hiyo ndio imefanya watu wengi sana ukute wameanza kuangalia nchi jirani kuliko kuangalia nchi ambazo wametoka. Hiyo inaweza kuwa sababu. Lakini sisi hatuhimizi watu kwenda kujenga nje ya nchi yao ya asili. Sisi tunahimiza watu wajenge ndani ya nchi yao. Lakini sasa ni kule kushirikiana kwa serikali na hivi vilio vya watu ili kuwafanya kurahisisha watu waweze kujenga ndani ya nchi yao. Nadhani hivi ni vipingamizi ambavyo ni vya haraka haraka katika maendeleo. Ukija kuweka bei pia ya vitu vinavyouzwa ndani ya nchi yenyewe, ukichukulia gharama ya bati moja nchini Kongo, ukachukua gharama ya bati moja katika nchi jirani, utakuta kwamba still nchi ya Kongo vitu viko bei ya juu sana. Kwanza unaambiwa tu kwa dola, kwa dola. Lakini nchi zingine zote ambazo zinazunguka Kongo utaambiwa bei ya vitu hivyo ama bei ya vifaa katika hela ya nchi hiyo. Tofauti na Kongo ndio utaambiwa bei ya vifaa ndani ya Kongo kwa thamani ya dola. Kwa hiyo hata kama unanunua misumari lazima uambiwe kwa dola. Sasa haina maana kwamba misumari ya Kongo inatoka mbinguni ama inatoka mawinguni. Hapana, ni mfumo tu. Hivyo ni baadhi ya vipingamizi vya maendeleo katika nchi hile. Hicho ndicho ninachoweza kukisema katika kule kudadavua ama kunyofoa au kuchanganua au kupembua kwa hali ya haraka haraka. Ninaweza kutaja.
Asante sana ndugu Saidi. Baada ya pingamizi hizo zote ambazo mnakumbana nazo, mnaweza mkakutana nazo, ni jambo gani unalolishauri serikali ya Kongo? Una ushauri gani ambao unaweza kutoa kwa serikali ya Kongo sasa?
Ya kushauri serikali inawezekana, na siamini kama serikali yenyewe kama haina washauri. Kwanza serikali hivi tunavyoongea ina washauri, lakini pia hata kama serikali ina washauri haiwezi kuzuia na mimi nisishauri, kama ulivyosema kwamba ninaweza kushauri ni serikali. Lakini sasa kushauri serikali kwa pointi ambayo tunaongelea nako kuna changamoto yake kidogo, kwa sababu kuna serikali katika nyanja tofauti tofauti. Kuna serikali ya jamhuri, kwa maana serikali ya nchi nzima. Kuna serikali ya mkoa, kuna serikali ya wilaya ama territory government, serikali ya wilaya territoire mnasema. Ya pia kuna serikali ya kijiji, kuna serikali ya kanda, sekta. Serikali ziko hizi. Sasa kuna vipingamizi ambavyo tunapokwenda kufanya masuala ya maendeleo, kuna vipingamizi ambavyo tunavipata kwa ngazi ya serikali ya kanda ama sekta, ambayo hichi kipingamizi kimetengenezwa hapo hapo kwenye sekta, si kwamba kimetengenezwa na jamhuri na serikali kuu ama serikali ya mkoa. Kuna kipingamizi ambacho unaweza ukakipata kwenye serikali tu ya kijiji. Hichi kipingamizi kimetokea kwenye serikali ya kijiji, lakini sio kwenye serikali ya kanda ya sektere au ya grupema, ni kijiji tu. Kwa hiyo sasa kushauri serikali hapa napo kuna changamoto yake, unashauri serikali gani? Lakini niseme tu kwa ujumla ni kwamba wale watu wa kijiji ambao wanakuwa chanzo au chachu ya kudhoofisha maendeleo, kama wao kwa kiwango chake yeye amekuwa sababu ya kukwamisha maendeleo, aachie. Hana sababu ya kuweka vikwazo ambavyo havina sababu kuwepo ili maendeleo kwenda ndani ya kijiji chake. Na yule ambaye amepewa mamlaka kwa ajili ya groupement hana sababu na yeye pia kutengeneza vikwazo kwa ngazi yake yeye ambavyo vinaweza kusababisha au kuchelewesha maendeleo ambayo yanatakiwa yeye asaini ama yeye aruhusu kama mkuu wa groupement. Yule ambaye ni kiongozi wa sekta hana sababu na yeye ya kuongeza ama kuweka vitu ambavyo havina sababu kuwepo kwa ajili ya faida yake yeye, ili kwamba maendeleo yachelewe ama apate yeye. Hapana. Na maendeleo makubwa ama vikwazo vikubwa ambavyo vipo kwenye serikali ya jamhuri ama serikali mama. Serikali mama inatakiwa kwanza itengeneze muunganiko kati ya serikali mama, kwa maana serikali ya jamhuri ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maana yani serikali mama, serikali kuu ya nchi inatakiwa itengeneze muunganiko kama ambavyo zipo nchi zingine. Tunaona Tanzania, tunaona Kenya, tunaona Rwanda. Hawa hizi nchi ambazo ziko karibu na Kongo zimetengeneza muunganiko kati ya serikali ya jamhuri pamoja na diaspora, watu wake ambao wako nje ya nchi. Kwa hiyo wale watu ambao wako nje ya nchi wanapotaka kwenda kuwekeza kwenye nchi zao, kwanza serikali inakuwa well informed kwamba diaspora hivi wana project wanayoifanya eneo fulani, ambayo hiyo project itasababisha nyumba kadhaa kusimama pale. Kwa hiyo serikali ya nchi inakuwa imeweka mpango kazi wa kurahisisha huo mradi wa diaspora kufanyika. Kwa hiyo kama kuna vifaa ambavyo vitakuwa vinasafirishwa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kuexecute, kwenda kutekeleza huo mradi ama hizo nyumba zinazojengwa sehemu fulani, serikali inakuwa inaelewa. Kwa hiyo kama serikali inakuwa inaelewa, kwa hiyo mizigo hiyo inakuwa haipati usumbufu wowote, kwa sababu haiendi magendo. Ni mizigo ambayo inajulikana na serikali, na serikali inajua ni vitu vya kina nani, vinaenda wapi, kufanya nini, na vyote katika vyote, lengo la vifaa hivi inakuwa ni kujenga, na watoto wa nchi ndio wanaojenga kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo serikali inakuwa imerahisisha na inakuwa inarahisishia diaspora kutekeleza mipango yao au ujenzi wa nchi. Ni kweli kwamba serikali haiwezi kuendeleza nchi peke yake. Serikali inaendesha miradi na majukumu ya kiserikali, lakini pia wananchi na taasisi za wananchi na zenyewe pia zinatekeleza miradi ya wananchi na miradi yao binafsi kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya nchi. Ukija hata kwenye nchi hizi, nchi za wazungu, utakuta kuna mitaa, kuna maeneo ambayo yamejengwa na wenye nchi wenyewe. Maeneo yaliyojengwa, mahospitali na miradi mingine mikubwa, viwanda, havikujengwa na serikali, vimejengwa na wananchi wa eneo hilo ama watu kutoka sehemu kuja kuwekeza hapo. Ila vinavyoonekana hivyo, sifa zote hizo zinakwenda kwa jina la serikali. Nchi fulani bwana imeendelea. Hata kama wewe chef de groupement, wewe kiongozi wa sekteri wa kanda fulani, haukuwekeza chochote pale, lakini unaporuhusu na kurahisisha wananchi wa eneo hilo kufanya vitu vyao kwa urahisi na kwa uwepesi, bado sifa itarudi kwako kwamba bwana, sekteri fulani inaendelea, groupement fulani bwana inaendelea, kijiji fulani bwana kinaendelea. Unajikuta hiyo sifa tena unavalishwa wewe ambaye ndio kiongozi wa eneo hilo. Kwa hiyo hicho ndicho nachoweza binafsi kushauri serikali. Siwezi kuambia wajenge barabara sasa hivi kwa sababu barabara za Kongo hata ukijenga hiyo ni hadisi nyingine. Yaani kusema tujenge barabara hiyo ni hadisi nyingine. Kuna watu wanazaliwa Kongo mpaka anakufa kwa umri wa miaka 115 hakuwahi kuona lami. Na si kwamba kwao hakupiti barabara, ipo, lakini lami hajawahi kuona. Sasa leo tuseme serikali ijenge, hiyo itakuwa ni hadisi nyingine. Sitaki twende huko. Nataka tu kwa hivi ambavyo diaspora ama watu fulani binafsi wamejitokeza wao kufanya miradi yao, kujenga kama ni nyumba za kulala, kama ni miradi yao ya kuweka iwe mikubwa au midogo. Serikali ya kila ngazi inayohusika, iwe ya mtaa, iwe ya kijiji, iwe ya groupement, iwe ya kanda kwa maana secteur, iwe ya territory, wilaya, territoire, au iwe ya mkoa au ya jamhuri, irahisishe watu wafanye mambo yao kwa urahisi, wasitengeneze vikwazo ambavyo havina sababu ya kutengenezwa, wasiunde ofisi ambazo hazina sababu ya kuundwa kwa ajili tu ya kunyonya au kukokota vitu vya wananchi. Hiyo sio. Hicho ndicho nachoweza kushauri serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama Muafrika mzalendo wa Afrika na mtu ambaye ninataka watu waishi kila mmoja sawasawa na vile ambavyo Mungu amemjalia kuishi, iwe kwa maisha ya kiroho au maisha ya kimwili.
Asante sana, asante sana ndugu Swedi, kwa kweli maelezo yako yanaendelea kufurahisha sana, yanaendelea kufurahisha sana na nafikiri watazamaji wetu wanaendelea kutufuatilia moja kwa moja tukiwa live hapo kwenye studio za AC Company TV Life in Tomorrow. Kipindi ni Nyumbani Kwanza, ndo leo tupo live. Na ndugu Swedi, wewe kipindi cha Nyumbani Kwanza kinachorushwa kwenye TV yako online ya AC Company TV, unakipokeaje wewe kama wewe?
Kuhusu kipindi cha kwetu kwanza, kwanza niwapongeze tu AC Company, mliona na ni kipindi kizuri, na ninaamini hichi kipindi kinaweza kikawa chachu au sababu ya diaspora kujua na kuelewa ni kitu gani ambacho kipo nchini, kuona na kutambua vitu gani vinaendelea nchini. Kwa hiyo mimi nakipongeza, ni kipindi kizuri, na niseme tu keep going. Yaani muendelee kufanya hivyo na zaidi na zaidi, kwa sababu kipindi kama hichi ndicho kitatuunganisha ninyi mlioko huko Afrika na sisi ambao tuko huko diaspora. Kipindi hichi kitatuunganisha na kutuweka pamoja, sisi kujua kilichoko huko, na ninyi kujua kilichoko huku tuliko, alafu tunakuja kukutana wote sehemu moja kwa lengo hilo moja tu, kwamba tuendeleze nchi zetu. Hicho ndio naweza kuongelea kuhusu na kipindi hichi. Ni kizuri sana. Keep going. Muendelee kufanya, ni kipindi kizuri.
Asante sana, nafikiri watazamaji wamekusikiliza vizuri sana tena sana. Sasa tumefika mwisho. Nini ambalo linaweza kuwa neno lako la mwisho kwa watazamaji wengine ambao ni wapendelevu wa kutizama vipindi vya AC Company TV Life in Tomorrow?
Ya, neno langu la mwisho ni kwamba ningeomba kwa kila mtu ambaye anaweza kusikia interview hii, kila mmoja awe sababu ya maendeleo ya mtu mwingine. Yaani tujijengee utamaduni na asili ile ya kila mtu, yeye ajisikie mimi niwe sababu ya fulani kuendelea, mimi niwe sababu ya fulani kusogea. Tukiwa na dhana hiyo, kila mmoja kuona kwamba yeye ni nguzo ama kutokana na nguvu yake yeye na jitihada zake yeye, basi jirani yake au mtu mwingine anaweza kuendelea. Tukiishi hivyo tutakwenda vizuri. Kwa serikali ijisikie kwamba bila yenyewe wananchi wake hawawezi kuendelea. Wananchi wajisikie kwamba bila wao serikali haiwezi kwenda. Pia jirani yangu mimi ajisikie kwamba bila mimi Makemsi hawezi kwenda. Chef wa collectivité fulani ajisikie kwamba bila yeye collectivité nyingine haiwezi kwenda. Kwa hiyo tukiwa na hiyo spirit, tukiwa na hiyo tabia ya kwamba kila mmoja kujiona yeye ni mchango wa mwingine, tutakwenda vizuri. Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana, na nasema shukrani sana kwa watazamaji wote ambao walikuwa wakitufuatilia. Hii ilikuwa ni exclusive interview na mtazamaji wetu ambaye yupo Canada. Leo tulitaka kuzungumzia kutokana na posti ambayo tuliwahi kuiposti tarehe 22 mwezi wa 4 ambayo inahusu mkuu kiongozi wa kijiji cha Makobola kutokana na project yake ambayo aliwaachia wana diaspora kwamba ameahidi kuwagawia viwanja ili waje wawekeze pale. Hayo ilikuwa ni maoni ya mtazamaji wetu ambaye ni Mkongomani na ni mwana diaspora ambaye yupo nchini Canada. Yote mmemsikiliza. Hii ni TV yako online, AC Company TV Safe in Tomorrow. Una mengi ya kuwasiliana nasi, basi usikose. Anwani zetu ziko hapo chini, wasiliana nasi kwa vyovyote vile. Mimi ni Joseph Nuru Joza na behind camera siku zote kama vile mnavyomfahamu ni Mr. Bema Charles, nikiwa zangu studio za AC Company TV, tofauti na jinsi mliokuwa mnanizoea kwenye hichi kipindi cha Nyumbani Kwanza. Asante.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.